Kutokea, atatengeneza njia ya kutokea, atatengeneza mapito kwa ajili yako, atatengeneza, atafanya, hakika atafanya ya kutokea. Yesu mfariji mwema kila siku, Yesu mfariji mwema siku zote, ni mfariji. Yesu ni mfariji mwema, ni mfariji, ni mfariji. Baba ni mfariji mwema, Yesu ni mfariji, Yesu ni mfariji mwema siku zote. Yesu ni mfariji mwema, Yesu ni mfariji mwema, ni mfariji siku zote. Yawe ni mfariji mwema, ni mfariji mwema. Yesu, Yesu mfariji siku zote. Baba ni mfariji, Yesu ni mfariji mwema siku zote, siku zote. Wakati wa tatizo, huyu Yesu ni tegemeo. Yesu mfariji mwema siku zote. Nikilemewa na maisha, wanipa tumaini Baba yangu we. Yesu ni mfariji mwema siku zote, ni mfariji we, ni mfariji mwema. Yesu ni mfariji mwema, mfariji ye. Wewe ni mfariji kwangu we. Yesu mfariji we, Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Bwana Baba, nimekukimbilia Yesu wangu, nisichekelewe milele. Wewe Bwana Baba, nimekukimbilia na ujana wangu, nisiaibike milele. Bwana Baba, familia yangu nayatoa kwako, nisiaibike milele. Bwana Baba, mikono yangu nainua kwako Yesu, nisiaibike milele Bwana. Bwana, Bwana Yesu, nisiaibike, nisiaibike Baba, nisiaibike Baba, nisiaibike Yesu, nisiaibike Baba, nisiaibike Baba, nisichekelewe Baba, nisichekelewe Baba, nisikataliwe milele. Baba, milele. Yesu milele. Baba milele. Yesu milele. Baba milele. Yesu milele. Baba milele. Baba milele. Yesu, nisiaibike. Baba, nisiaibike. Baba, nisiaibike. Baba milele. Milele. Baba milele. Yesu milele. Baba milele. Familia yangu ninaleta kwako, tusiaibike milele. Bwana Baba, na magonjwa yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele.
Kwako nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana Yesu, na ndoa yangu naileta kwako, nisiaibike milele. Bwana Baba, biashara yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Bwana Baba milele, oh, milele, oh, Yesu milele, oh, Baba milele, oh, Baba milele, oh, Baba milele, oh, Baba milele, oh, Yesu milele, oh, Jehovah milele, oh, Baba milele, oh, Baba milele, oh, Yesu milele, oh. Adonai milele na milele, Baba milele, oh, Baba milele, oh, Yesu milele, oh, Jesus is the Lord of Lords. My Savior is the King of Kings. My Savior is the Prince of Peace. My Savior is the one I know. My Savior is the Lord of Lords. Hallelujah. Hallelujah. We lift you, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus, hallelujah. Oh, hallelujah. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. We bow before you, Emmanuel. Oh, Emmanuel. We bow before you, Emmanuel. Oh, Emmanuel. Oh, Eloheka. Eloheka. We lift you, Eloheka. Eloheka. Yeah, Eloheka. Eloheka. We worship you, Eloheka.
My Father is the soon coming King. My Savior is the one who reigns. My Savior is the one I trust. My Savior is the Prince of Peace, Adonai. Oh, Adonai. We lift you, Adonai. Oh, Adonai. We worship you, Adonai. Oh, Adonai. We bow before you, Adonai. Adonai. We lift you, Emmanuel. Emmanuel, the Prince of Peace. We worship you, Emmanuel. Forever, forever he reigns. We bow before you, Emmanuel. Oh, Emmanuel. Jesus is the King of Kings. Father is the Lord of Lords. My Father is the one I trust. My Father is the King of Kings. Hallelujah. Oh, hallelujah. We lift you, hallelujah. Oh, hallelujah. We clap to you, hallelujah. Oh, hallelujah. We bow before you, hallelujah. Oh, hallelujah. We lift you, hallelujah. Oh, hallelujah. We praise you, Emmanuel. Emmanuel. Abba Father. Oh, Abba Father. We lift you, Abba Father. Abba Father. Oh, Abba Father. Abba Father. Eloheka. Eloheka. Oh, Eloheka. Eloheka. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom and power. Lord, our God is an awesome God. Our God is an awesome God.
God is an awesome God. God is reigns from heaven above with wisdom and power. Our God is an awesome God. Our God, Ire, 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 our God.
Sifa kwa Yesu, anastahili sifa na heshima.
Uinuliwe, uinuliwe. Yesu wangu uinuliwe, kwani wewe uliyenifia. Yesu wangu uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe. Yesu wangu
Haleluya. Twakupa heshima Yawe, heshima pamoja na sifa zote. Haleluya. Heshima, heshima pamoja na sifa. Haleluya. Twakupa heshima Baba, heshima na sifa. Haleluya. Twakupa heshima, heshima na sifa. Haleluya. Tunakuinulia mikono zetu Baba, ishara ya heshima Yawe na sifa zote. Haleluya. Tunasujudu chini ya miguu yako Yawe, heshima na sifa. Haleluya. Tunakuinulia mikono, tunakuinulia mikono, Bwana, oh, usujudiwe, usujudiwe, usujudiwe Bwana, Bwana, mbingu na nchi Baba, mbinguni na nchi Baba, oh Yahweh, Bwana, uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Bwana, Bwana, oh, mbingu na nchi Baba, mbingu na nchi Yahweh, oh, wakisema uinuliwe Baba, ushangiliwe, ushangiliwe, ushangiliwe Bwana, Bwana, kweli mbingu na nchi Baba, mbingu na nchi Yahweh, oh, wakisema ushangiliwe Baba, oh, ushangiliwe, ushangiliwe, ushangiliwe Bwana, Bwana, oh, mbingu na nchi Baba, mbingu na nchi, oh Yahweh, Bwana, oh, uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe Yahweh, oh, mbingu na nchi Baba, mbingu na nchi Baba, oh Yahweh, Bwana, oh, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa Bwana, Bwana, kweli mbingu na nchi Baba yangu, mbingu na nchi, upewe sifa Bwana, upewe sifa, upewe sifa, pokea sifa Yahweh, Yahweh, oh, Zako ni zako, pokea sifa Baba, unastahili upewe sifa milele. Mbingu na nchi, oh Yahweh, Bwana, ulitutumia Yesu Kristo afe msalabani. Pokea sifa, unastahili sifa Yahweh. Oh, alikufa kwa ajili yangu Yesu. Oh, Baba yangu we. Oh, Yahweh, Bwana alichubuliwa msalabani. Pokea sifa, pokea sifa Yesu. Yes. Oh, mbingu na nchi, mbingu na nchi, Baba yangu. Oh, Baba Yesu aliteswa msalabani ili niokolewe, akalia Eloi Eloi, ilikuwa ni kwa ajili yangu. Nakupa sifa Baba. Oh, mbingu na nchi Baba, mbingu na nchi. Oh, wakisema Yahweh, uinuliwe, uinuliwe Yahweh. Oh, mbingu na nchi Baba, mbingu na nchi, wakisema Bwana, tunakuinulia mikono Baba we, tunakuinulia mikono, tunakuheshimu Yahweh. Oh Baba, mbingu na nchi, oh Yahweh, Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yahweh?
Let us clap to Jesus.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
We are stopping there because of time today.
Tunakomea pale kwa sababu ya muda kwa siku ya leo.
Because right away we are proceeding to the Kesha.
Kwa sababu moja kwa moja tunaingia katika mkesha.
We have a very powerful Kesha tonight
Tuko na mkesha wa nguvu sana usiku wa leo katika kanisa letu kuu hapa.
in our main church here. And I want to welcome all of us.
Na ninataka nikaribishe kila mmoja wetu.
Tonight is a night of worship.
Usiku wa leo ni usiku wa ibada.
And so if you want to worship,
Hivyo iwapo ungependa kuabudu,
just follow us after this place.
utupigie tu simu baada ya mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And so I want to pray, even as we close this extravaganza worship,
Na kwa hivyo nataka niombe hata tunapomalizia ibada hii ya mfululizo, nataka tuombe.
I want us to pray from wherever you are.
Hivyo mahali popote pale ulipo, wacha nikakuombe.
Let me ask, is there anybody he is saying tonight, I want to receive Jesus?
Je, kuna mtu yeyote yule ambaye yuasema usiku wa leo, nataka kumpokea Yesu?
Is there anybody?
Je, kuna mtu yeyote yule ambaye anasema ya kwamba mchungaji, kabla hujaomba
He is saying, Pastor, before you pray, I want to give my life to Jesus.
nataka nipeane maisha yangu kwa Yesu?
If you are there, just lift up your hand.
Iwapo uko mahala pale, inua tu juu mkono wako, nitakuongoza kumpokea Yesu kabla tukutamatishe.
I will lead you to receive Jesus before we close. Hallelujah.
Haleluya.
Anybody want to receive Jesus?
Yeyote yule ambaye anataka kumpokea Yesu, mahala popote pale,
Anywhere. Whether maybe you are far at the other side
uende uko mbali upande ule mwingine na unaogopa kuja hapa mbele, lakini moyoni mwako
and you fear to come here, but in your heart you are convicted. You want to receive the Lord.
umeshawishika, unataka kumpokea Bwana.
You are tired with this world.
Umechoka na dunia hii,
You are tired with the sins of this world.
umechoka na dhambi ya dunia hii, na unasema ya kwamba yatosha, yametosha, nataka huyu Yesu.
And you are saying, enough is enough. I want this Jesus. Lift up your hand.
Inua juu mkono wako na tuweze kuomba pamoja na wewe kabla tujatamatisha.
We will pray for you before we close. Hallelujah.
Haleluya.
Let us lift up our hands from wherever you are.
Tuinue juu mikono yetu mahala popote pale ulipo.
I want you to confess that Jesus is Lord before we leave this place.
Nataka ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kabla tuondoke mahali hapa.
Repeat after me in Kiswahili.
Utarudia nyuma yangu katika Kiswahili.
Sema, Bwana Yesu, siku ya leo mimi ninatubu dhambi zangu zote, makosa yangu yote. Tafadhali Yesu nisamehe. Usiku wa leo ondoa majina yangu kwa kitabu cha mauti. Usiku wa leo andika majina yangu kwa kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Yesu, ninaamini ndani ya moyo wangu Yesu alikufa na Yesu akafufuka, na kwa kinywa changu leo ninakiri
Yesu alikufa na Yesu akafufuka, na kwa kinywa changu leo ninakiri
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have repeated that prayer,
Ikiwa umerudia ombi hilo, umempokea Bwana.
you have received the Lord. You are now a new creation.
Sasa hivi wewe ni kiumbe kipya.
Just come here close.
Songa tu hapa karibu.
We want your name
Tunataka jina lako ili kwamba tuweze kukusaidia katika jina kuu la Yesu.
so that we may help you. In the mighty name of Jesus. Allow me to pray even as we close.
Mniruhusu niombe hata tunapotamatisha.
Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, tonight we thank you for the privilege you gave us today to be here, my Father, so that we may worship you, we may honor you.
Ewe Baba uishie milele, katika jina kuu la Yesu, usiku wa leo twakushukuru kwa ajili ya tunuku uliotupa leo hii kupatikana hapa Baba yangu. Baba, tumekuabudu na tunakuheshimu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. My Father, there you are people here.
Baba yangu, na watu wako hapa, kila mmoja wao, chochote kile wanachopitia
You know each one of them. You know what they are passing through. You know the burden they carry.
unawajua kwa jina lao.
Father, I pray you may reach them tonight.
Baba, ninaomba ya kwamba wafike usiku wa leo.
I pray, Father, deliver them tonight.
Ninaomba Baba yangu ya kwamba watembelee usiku wa leo, uwaondoe kutoka kwa giza, uwaondoe toka kwa dhambi, uwaondoe kutoka kwa kifo, katika jina kuu la Yesu.
Remove them from darkness. Remove them from sin. Remove them from death. In the mighty name of Jesus. Even as we close this worship, we ask you, Father, you may bless everybody.
Hata tunapomaliza ibada hii, tunakuomba Baba ya kwamba ubariki kila mmoja ambao wameabudu pamoja nasi.
Those who have worshipped with us, Father, bless them.
Baba, uwabariki wale wanaoenda nyumbani.
Those who are going home, Father, bless them.
Baba, uwabariki kwa wale wanaosafiri, kwa wale wanaouza na kununua.
Those who are traveling, those who are selling and buying, Father, bless them.
Baba, uwabariki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we thank you because you are mighty, because you are powerful.
Twakushukuru kwa kuwa wewe ni mkuu, kwa kuwa wewe una nguvu.
In the name of Jesus, we believe and pray.
Katika jina la Yesu tumeamini na hata kuomba.
Shout a very big amen.
Nasema amina kubwa, amina.
Amen. And so, we are stopping there.
Na kwa hivyo tunakomeshia pale.
And I want to welcome the pastor.
Nataka nimkaribishe mchungaji
He may give you the direction of our church
ili kwamba aweze kupatia mwelekeo kuelekea kanisa letu
and give you the number of our deputy archbishop,
na kuwapatieni nambari ya naibu askofu wetu mkuu mwandamizi
who is the senior pastor of our main church here.
ambaye ndiye mchungaji mkuu wa kanisa letu kuu hapa, na kisha tutatamatishia pale.
And then we close down. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupongeze wewe ambaye umempokea Kristo usiku wa leo. Na kwa sababu umempokea Kristo, tunataka tuanze safari mpya pamoja na wewe. Tutasaidia, tutatembea moja kwa moja hadi tuone ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo labda uko mahala pale na unajiuliza, je, ibada hii tamu naweza kuipata wapi? Naomba nikupatie mwelekeo wa kuelekea katika kanisa letu. Tuko hapa tu mkabala wa Eagles Hardware. Kwa hivyo iwapo umesimama pale kwenye Eagles Hardware, unaangalia tu ng'ambo ya mto Sosiani, utaona kanisa kubwa kabisa ambalo limejengwa kwa mabati ya bluu kubwa kabisa. Tunawakaribisheni kila siku za Jumapili ili tuweze kushiriki pamoja. Najua kwamba maisha yetu hayatabakia sawia. Nataka nikupatie nambari ya simu ya naibu askofu mkuu ambaye ndiye mchungaji msimamizi katika mahala pale. Kwa hivyo unaweza kuchukua nambari hii ya simu 0722 96 94 93 43. I'll repeat again. 0722 96 94 43. Kwa mara tena kwa wasikilizaji wetu wa Kiswahili ni 0722 96 94 43. Karibuni nyote na Bwana awabariki. Karibuni sana.
And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. We can shut it to dismantle, tuenda haraka tuunge hizo vitu. Worshipers wote tunaenda main altar one by one, na usipite shortcut peke yako. We are going as a group mpaka main altar. Tunaenda kama kikundi kimoja.